Yes, ikumbukwe bana, siku ya kesho tarehe 2 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023 ndipo itakapokuwa ni siku ya ufunguzi wa michuano ya CHAN, ambapo pia timu nyingi sana kutokea huko Afrika Mashariki pia tumeziona zimekuwepo. Kuna timu nyingi sana Tanzania, Burkina Faso, nchi nyingi sana. Ndio mechi ambayo pia itakuwa ni ya ufunguzi ambayo itaweza kufanyika siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo itawahusisha Tanzania pamoja na Burkina Faso ndio ambao wataweza kuanzisha michuano hii ya CHAN. So kuna taarifa za kuweza kusikitisha mara baada ya gari ambalo pia lilikuwa limetoka mkoani Mwanza bana kuja hapa Dar es Salaam kwa lengo tu la kuweza kuangalia mechi hiyo ya ufunguzi. Hao walikuwa ni mashabiki kutokea huko Mwanza ambapo walikuwa wanakuja huku Dar es Salaam. Sasa iliweza kupata ajali ya moto na kuweza kulipuka katikati ya barabara na watu wengi sana kuweza kukimbia na kuweza kushuka katika gari. Taarifa za vifo pia havijaweza kuripotiwa, hasa hata kifo kimoja, ambapo pia nimeweza kukuwekea video hapo. I think unakuwa unaona kabisa kwamba gari hilo jinsi gani ambavyo limeweza kuungua, ambapo gari aina ya Tata lenye namba za usajili T284 EJF mali ya Chama cha Walimu wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza limeweza kuteketea kwa moto leo siku ya jana katika eneo la Kata ya Bushini wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, ambapo gari ndio ilikuwa inaanza tu safari kwa sababu ilikuwa bado haijaacha mkoa wa Mwanza. Gari hilo pia lilikuwa limebeba mashabiki wa mpira waliokuwa safarini kutoka jijini Mwanza kuweza kuelekea Dar es Salaam kuweza kushuhudia ufunguzi wa michuano ya CHAN ambayo inafanyika siku ya kesho. So kwa mujibu wa taarifa kuweza kutokea katika eneo la tukio, inasema kwamba moja kati ya watu ambao pia waliweza kunukuliwa alisema kwamba tulikuwa tunaendelea vizuri na safari, lakini ghafla tulianza kuona harufu ya waya, na kabla hatujachukua hatua kubwa gari lilianza kutoa moshi, kisha moto ukaanza sehemu za mbele. Ila tulihakikisha kila mmoja anatoka kwa haraka kabla ya moto haujaenea katika gari zima. Aliweza kuzungumza mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamezungumza katika gari hilo ambaye alikuwa ndiye dereva. Katika tukio hilo pia hakuna mtu aliyeweza kujeruhiwa na pia hakukuwa na uharibifu wowote wa mizigo ya mashabiki ambao pia walikuwemo. Chanzo cha moto bado hakijaweza kuthibitishwa rasmi, lakini uchunguzi umeanza mara moja mara baada ya kuweza kubaini ambacho pia kimeweza kusababisha ajali hiyo. Tunajua kabisa katika magari hapo kunakuwa kuna masuala mazima ya system za umeme, huenda labda iliweza kuweza kuzingua kidogo kwa bahati mbaya, labda ikaweza kusababisha ajali hiyo ya moto. Na mashabiki walikuwa wametoka katika mkoa wa Mwanza wanakuja Dar es Salaam ili kuweza kuisupport timu yao ya Taifa Stars katika masuala mazima bana ya michuano hii ya CHAN, ambapo pia hakuna kifo, hakuna majeruhi, wote wameweza kutoka salama kabisa salmini, na gari hiyo imeweza kuteketea moto. Yapi maoni yako kuhusiana na hiki? Drop comment yako hapo. Na wewe una enjoy ukiwa wapi michuano ya CHAN? Utaiangalia ukiwa kwenye TV au utakuwepo hapa hapa da? Lakini pia una wapi ya kuwapa kwa wale watu ambao wameweza kupatwa na matatizo ya ajali hiyo ya gari hilo kuweza kulipuka moto? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakomentisha kinoma noma.